Sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurril mayamin, amma ba'd. Tupo katika adabu ya kukidhi haja ndani ya kitabu Fiqhul Manhaji ukurasa nambari 49. Tulisoma katika somo lililopita adabu ambazo yataallaqu bil makani, adabu ambayo inayofungamana na mahala ambapo mtu anajisaidia pale. Tukaambiwa haifai mtu kujisaidia barabarani, kujisaidia mahala ambapo watu huzungumza pale, kujisaidia katika mti wenye matunda yanayoliwa aidha yanayotumika kama katika mambo mengine. Tukaambiwa haifai kujisaidia katika zile sehemu ambazo za maji yaliyotuama. Hii ni adabu ambayo inafungamana na sehemu ya kujisaidia. Leo tunasoma sasa adabu na mambo ambayo yanatakiwa ayafanye yule mwenye kuingia msalani. Sasa tayari umeshapajua kwamba mimi nakwenda kujisaidia msalani, aidha unakwenda kujisaidia polini, aidha popote. Wakati unapoendea pale mahala ambapo unakwenda kukidhi haja yako, unatakiwa uchunge adabu gani? Anasema ma yataallaqu bidukhuli ila qada'i alhaja, majambo ambayo yanafungamana wakati wa kuingia mahala unapokwenda kukidhia haja, walkhuruji minhu, pia majambo ambayo yanafungamana wakati wa kutoka msalani. Unapoingia msalani, yako majambo yanatakiwa uyafanye, na unapoingia msalani uyafanye, unapotoka pia uyafanye. Yapi ambayo yanatakiwa ukiingia msalani uyafanye, na ni yapi ambayo yanatakiwa wakati unatoka msalani uyafanye, na yapi majambo ambayo hayatakiwi kuyafanya wakati unaingia msalani, na yapi majambo ambayo hayatakiwi kuyafanya wakati unatoka msalani. Wayustahabu liqadhi alhaja, inasuniwa kwa yule mwenye kukidhi haja, ayuqaddima rijlahu lyusra, wakati anaingia atangulize mguu wake wa kushoto, inda dukhuli, wakati wa kuingia. Unapoingia msalani, basi unatakiwa utangulize mguu wako wa kushoto. Hekima yake ni nini? Ili ikitokea umeteleza utaangukia nyuma, kwa sababu siku zote mwanadamu mguu wa kulia na wa kushoto, wenye nguvu ni wa kushoto. Unanielewa? Mguu wa kulia na wa kushoto, sura ya mwanadamu ilivyo, wenye nguvu ni wa kushoto. Na ndiyo maana mtu ambaye anatumia sana katika mambo yake, anatumia kushoto, anakuwa na nguvu sana, kwa sababu ndio wenye nguvu. Sasa ukienda msalani, ikitokea umeteleza, alafu ukawa umetanguliza mguu kulia, ina maana utaangukia kule msalani. Sawa? Hata ukitaka kuanguka, mara nyingi sana jiangalie tu, utaangukia upande wa kulia na sio upande wa kushoto. Huku kuna nguvu sana. Kwa hiyo fayustahabu liqadhi alhaja, inasuniwa kwa yule mwenye kukidhi haja, haja ndogo au haja kubwa, wakati anaenda mahala pa kujisaidia, an yuqaddima rijlahu liyusra, atangulize mguu wake wa kushoto inda dukhuli, wakati wa kuingia. Wayumnau, na inasuniwa atangulize mguu wake wa kulia inda alkhuruji, wakati wa kutoka msalani. Limadha? Liannahu alalyaqu biamakini alqadari wan najas, kwa sababu hili jambo la kutanguliza kushoto na kurudia kwa kutanguliza kulia ndo al-alyaq.
Ndio lenye muwafaka zaidi biamakini alqadari wan najis, kwa zile sehemu za uchafu na sehemu za najis. Sehemu zote unazouendea uchafu tanguliza kushoto, unapoendea mema tanguliza kulia. Lakini watu mpaka sasa hivi kuna wengine hawajui hilo. Akienda msalani kulia, akiingia msikitini kushoto. Wako watu dunia wako mpaka hivi hawajui lolote. Wala yahmilu dhikra Allahi ta'ala. Adabu ya kwanza ni kutanguliza kulia kwenda, kutanguliza kushoto kwenda